Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Muda gani? Kwa mujibu wa katiba ya ACT Wazalendo ibara ya 79 capital A kifungu cha pili B inasema kwamba upendekezaji wa jina la mwanachama wa kushika nafasi ya makamu wa kwanza wa rais ni madaraka ya kamati ya uongozi ya chama chetu. Kwa hiyo kamati kuu imeielekeza kamati ya uongozi iketi, ijadili, itoke na jina moja la kupendekeza la mwanachama wetu ambaye anapendekezwa kushika nafasi ya makamu wa kwanza wa rais. Kamati ya uongozi imekwisha keti na mapendekezo hayo yamekwisha wasilishwa, na mchakato na majibu kwa umma yanaishia hapo, kwa sababu ndivyo utaratibu unavyotaka. Swali la pili la John wa Dampya, yeye ana maswali matatu. Kwanza, viongozi wamekuwa na mawazo hapo mwanzo na sasa tuna maazimio ambayo ni tofauti. Nataka kusema kwamba ACT Wazalendo ni taasisi ya kidemokrasia na tunajitahidi mara zote kuiishi misingi ya kidemokrasia. Msingi mmojawapo ni kuruhusu mawazo mbalimbali. Kwa hiyo kwetu sisi ACT Wazalendo, viongozi na wanachama kuwa na mawazo mbalimbali kabla vikao havijaketi na kufanya maamuzi ni jambo la kawaida. Ni jambo ambalo halijaanza leo na wala halitoisha leo. Kwa hiyo ni kweli ndugu Zito na waandishi huwa mnatuuliza maswali mbalimbali viongozi, na tunatoa maoni mbalimbali. Tuna uhuru wa kutoa maoni hayo, lakini chama kikishakaa kikifanya maamuzi yanakuwa ni maamuzi ya vikao vya chama, na wanachama wote na viongozi wote wanafuata maamuzi ya vikao vya chama. Kamati kuu iliyoketi jana, kama ambavyo mmeona, tulitoa picha, viongozi waandamizi wa chama chetu walikuwepo na walioiongoza meza kuu kamati hiyo, ukiacha mwenyekiti ambaye kikatiba anaongoza vikao, ni pamoja na kiongozi wa chama, na yeye ni mwanasiasa mbobezi sana, anaelewa mambo haya. Kwa hiyo he is part of this decision, ni sehemu ya maamuzi haya kama ilivyokuwa wajumbe wote wa kamati kuu. Na nadhani ndugu John kama mwandishi wa habari unafahamu mambo haya. Jingine ni kuhusu ICC. Tumepeleka kesi ICC, tumefile kesi ICC. Kesi hile ni masuala ya kijinai. Jinai haiozi, jinai haifi, jinai haivumiliki. Iwe mpo chama kimoja, iwe mpo serikali moja, iwe mpo katika familia moja, jinai haivumiliki. Yeyote yule ambaye ameshiriki kuua mwingine, ameshiriki kuumiza mwingine, ameshiriki kudhalilisha wengine kijinsia, anapaswa kuchukuliwa hatua kali. Kwa hiyo sisi hata mara moja hatutoacha wala kuondosha jitihada zetu tunazichukua za ndani ya nchi na za kimataifa kuhakikisha kwamba wale wote waliofanya vitendo vya kijinai wanachukuliwa hatua.
Kwa hiyo hayo ndio majibu yetu. Tutaendelea na jitihada mbalimbali, na ndio maana hata kwenye tamko letu tumetoa msisitizo kwamba serikali ya umoja wa kitaifa inapaswa kuliangalia jambo hilo. Jingine ni la ndugu Mazrui, karibu naibu.
Asante sana. Asante sana ndugu.
Karibu.
Asante sana ndugu John wa Dampya, kwanza kwa kunifariji kutokana na alonifika. Naomba nichukue fursa hii kwa kuwashukuru sana wana ACT wote, Wazanzibari wote na Watanzania wote kwa namna walivyoguswa na kitendo kile, wakaniombea dua na wakasali sana, na nashukuru leo niko huru, niko hapa nazungumza na nyinyi hivi leo. Kwa hivyo asanteni sana kwa sala zenu na kuguswa kwenu na dua zenu. La pili, ameniambia kwamba baada wewe ulikuwa ni waziri mstaafu. Kweli nilikuwa waziri wa biashara na masoko katika serikali ya Umoja wa Kitaifa iliyopita ya mwaka 2010 mpaka mwaka 2015, na nilifanya kazi nzuri kabisa katika serikali ile. Nilitoa mchango wangu wote na nilikuwa very loyal kwa Rais Dr. Shein alikuwa katika serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa muda yote wa miaka 5. Anauliza, je, vipi sasa hivi unaingia katika serikali hii baada ya kupata mtikiso wote huu, utashirikiana vipi na watu ambao kama wamekutesa na kudhalilisha ukaweza kuleta tija, au una msamaha gani kwa hayo ambao umefanyiwa? Nasema kwamba kwanza sijajua kwamba nitakuwa nashiriki katika serikali ya Umoja wa Kitaifa inayokuja kwa sababu sijateuliwa kuchukua nafasi yoyote ile, lakini nataka nihakikishie kwanza Bwana John pamoja na Watanzania wote na Wazanzibari wote kwamba mimi ni mwanasiasa, na nilipoingia katika siasa nilijua kwamba katika siasa kuna mitihani mingi sana. Katika siasa utateswa, katika siasa utafungwa, katika siasa utapigwa, katika siasa unaweza ukauliwa. Yote haya niliyajua na mimi katika siasa kujua kwamba naweza nikakabiliana na yote ile itakayojitokeza. Kwa hivyo yote haya yaliyofika ni mawimbi na majabali ya safari ya siasa. Na kwa bwana, sina kinyongo kabisa kabisa, wala si mtu wa kulipiza visasi, ni mtu wa kujenga taifa. Naamini kwamba wote wanaotenda haya hawaelewi wanachokitenda. Mimi hawa wanafanyia hayo na wapigania wao zaidi maslahi yao. Kwa hivyo, kwa bahati mbaya siwezi kumhukumu mtu ambaye kwamba hajui anachokitenda. Naamini kwamba iko siku atanielewa kwamba nilikuwa ninafanya yote haya kwa maslahi yao hao waliofanya hayo. Kwa hivyo mimi nasema kwamba simo katika serikali ya kitaifa iliyo itakayoundwa mpaka sasa hivi, lakini hata nikiwa ndani ya serikali ya kitaifa, nikiwa nje ya serikali ya kitaifa, nitashiriki kamilifu katika kujenga serikali mpya ambayo kwamba kwa maslahi ya kutengeneza sisi tunaingia katika serikali hii ya kitaifa kwenda kutengeneza, kushirikiana na serikali hii katika kutengeneza. Na wala siwezi kuwalaumu serikali hii kwa sababu walionitendea haya yote ni serikali ya Dr. Shein iliyopita, sio serikali hii ya Dr. Hussein. Kwa hivyo siwezi kutupia watu matatizo ambayo kwamba sio yao, lakini nasema kwamba tutashirikiana kwa ajili ya kutatua matatizo haya. Mimi nikiendekeza chuki zangu, nikiendekeza hasira zangu, haya hayatamalizika. Leo ninafanywa mimi na kesho utafanywa wewe John. Kwa hivyo lazima tuhakikishe kwamba haya yanamalizika, na haya hayawezi kumalizika kwa kukaa nje. Lazima tuingie ndani katika serikali ya kitaifa, tushirikiane na wenzetu kuondosha madhila kama haya yasifike mwingine yote, na mimi iwe ndio mwisho. Asante sana Bwana John.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,